Uingereza yaahidi kuongeza juhudi za kuihakikishia Ukraine usalama. Na waokoaji Afrika Kusini wasema utoaji wa wachimbaji mgodini umekamilika. Habari kamili. Jerusalem. Mashambulizi ya angani yamewaua watu 77 huko Gaza saa chache baada ya mpango wa kusitisha mapigano na kuwaachia mateka kutangazwa. Wizara ya afya ya Gaza imesema watu 81 wameuawa katika saa 24 zilizopita na karibu 188 wamejeruhiwa. Shirika la huduma za dharura la Kipalestina limesema watu 77 kati ya hao waliuawa tangu makabiliano ya kusitisha mapigano yalipotangazwa. Makubaliano ya kusitisha mapigano yalifikiwa jana baada ya upatanishi wa Qatar, Misri na Marekani. Misururu ya malori ya misaada imejipanga katika mji wa mpakani wa Misri wa El Arish ikisubiri kuvuka hadi Gaza mara tu mpaka utakapofunguliwa tena. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amechelewesha mkutano wa baraza lake la mawaziri uliopangwa leo kwa ajili ya kuidhinisha makubaliano hayo. Ameshtumu Hamas kwa kuweka masharti ya dakika za mwisho mwisho kwenye makubaliano hayo. Hata hivyo, afisa mwandamizi wa Hamas Izzat El Rishq amesema kundi hilo limedhamiria kuheshimu mpango huo. Kiev. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ameahidi kushirikiana na Ukraine pamoja na washirika wake kutoa dhamana za kiusalama kwa Kiev iwapo makubaliano ya kusitisha mapigano yatafikiwa na Urusi. Akiwa katika ziara yake ya kwanza nchini Ukraine tangu kuchukua wadhifa wa waziri mkuu Julai mwaka jana, Starmer alisisitiza msaada wa Uingereza kwa Ukraine na kutoa ahadi ya ushirikiano wa miaka 100 na Rais Volodymyr Zelensky. Ziara hii ambayo ilifanyika siku chache kabla ya Donald Trump kurudi madarakani nchini Marekani ilijikita katika kuhakikisha Ukraine inakuwa kwenye nafasi thabiti kupambana na Urusi katika mwaka wa 2025. Katika mazungumzo yaliyokatizwa na mlipuko uliosababishwa na mifumo ya ulinzi wa anga wa Ukraine kudungua droni ya Urusi karibu na ikulu ya rais, Zelensky alizungumzia haja ya kupelekwa kwa vikosi vya kulinda amani vya magharibi ili kuzuia mashambulizi ya siku za usoni ya Urusi baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Seoul. Mawakili wa rais aliyeachishwa kazi na bunge nchini Korea Kusini Yoon Suk Yeol wameshindwa katika juhudi yao ya kuitaka mahakama imwachilie huru. Ni siku moja baada ya rais huyo kukamatwa katika makazi yake ili kuhojiwa kuhusu madai ya uasi yanayohusishwa na tamko lake la sheria ya kijeshi mwezi uliopita. Yoon alipelekwa kizuizini karibu na mji mkuu wa nchi hiyo Seoul baada ya kuhojiwa kwa zaidi ya saa 10 jana Jumatano katika makao makuu ya ofisi ya upelelezi wa ufisadi kwa maafisa wa vyeo vya juu ambapo alitumia haki yake ya kukaa kimya. Yoon amekataa kuhojiwa zaidi leo na maafisa wa kupambana na rushwa huku mawakili wake wakisisitiza kuwa uchunguzi huo ni kinyume cha sheria. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Washington. Rais wa Marekani anayeondoka madarakani Joe Biden amesema Marekani inaangukia mikononi mwa matajiri wachache ambao matokeo yake ni hatari ikiwa hawatodhibitiwa. Biden ambaye anatarajia kukabidhi madaraka kwa rais mteule Donald Trump Januari 20 amesema katika hotuba yake ya kuaga kuwa utawala wa matajiri hao unachora sura mpya ya Marekani na unatishia demokrasia, haki za msingi pamoja na uhuru. Bila kuwataja, Biden waliwakusudia mabilionea ambao wameonekana kumuunga mkono Trump, ikiwa ni pamoja na mmiliki wa kampuni ya Tesla Elon Musk, mmiliki wa kampuni ya Amazon Jeff Bezos na Mark Zuckerberg anayemiliki kampuni ya Meta inayojumuisha mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram. Biden ambaye ni rais wa 46 wa Marekani ametaja kusikitishwa na kitendo cha kusambazwa kwa msururu wa taarifa potofu, akiitaka mitandao ya kijamii kuwajibishwa na kuwepo sheria ya kudhibiti matumizi ya akili mnemba. Stilfontein. Waokoaji wanaokimbizana kuondoa wachimbaji haramu kutoka shimo la dhahabu lisilotumiwa nchini Afrika Kusini wamesema Alhamis kuwa uchunguzi wa mwisho umeonyesha kuwa hakuna mtu aliyebaki chini baada ya miili 78 na wachimbaji zaidi ya 200 kuokolewa wiki hii. Wachimbaji haramu, wengi wao wakiwa wahamiaji, Walichukua shimo hilo ambalo hapo awali lilikuwa sehemu ya sekta kubwa ya madini ya Afrika Kusini. Tangu mashine maalum kufungwa Jumatatu na kutuma chombo chini ya shimo lenye urefu wa kilomita 2.6 karibu na Stilfontein, watu 246 walitolewa juu. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Na msikilizaji, katika uchambuzi wetu wa kina jioni hii tutakuarifu yaliyojiri katika mgogoro wa Mashariki ya Kati baada ya kutangazwa makubaliano kusitisha vita kati ya Israel na kundi la Hamas huko Qatar. Tutakufahamisha mpaka sasa kipi kinachoendelea. Na Tanzania imekanusha kuwepo kwa ugonjwa wa Marburg baada ya shirika la WHO kusema watu kadhaa wamefariki kutokana na kile kinachohisiwa kuwa ni ugonjwa huo. CDC Africa yasema iko tayari kuisaidia Tanzania kuhusu ugonjwa huo. Na Burundi imekanusha kuuawa kwa wanajeshi wake huko mashariki mwa Kongo. Kumbuka msikilizaji, unaweza kuchangia matangazo yetu haya kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii, Instagram na Facebook, na tunasikika vile vile kupitia ukurasa wetu wa DW Kiswahili. Msikilizaji, moja kwa moja tunaanzia na uchambuzi wetu Mashariki ya Kati, ambako wanamgambo wa kundi la Hamas wamepinga madai ya Israel kwamba kundi hilo linajaribu kuzuia makubaliano ya kusitisha mapigano na kurejeshwa kwa mateka yaliyotangazwa jana Jumatatu na wapatanishi wa mzozo huo. Maafisa wawili wa ngazi za juu wa Hamas wamesema madai hayo yaliyotolewa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu hayana msingi wowote na kusema wapo tayari kuyatekeleza. Mchana wa leo vyombo vya habari vya Israel viliarifu kwamba mateka wawili wanaotarajiwa kuachiliwa katika awamu ya kwanza ya makubaliano walikuwa wakizuiliwa Gaza kwa muda mrefu zaidi. Ni kwenye ripoti yake Lilian Mtono.
Afisa wa ngazi za juu wa Hamas Izzat al-Rishq amesema kundi hilo liko tayari kabisa kuyatekeleza makubaliano hayo pamoja na maafisa wengine wawili wa tawi la kisiasa la Hamas baada ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kulilaumu kundi hilo kufanya hujuma katika dakika za mwisho mwisho za kupatikana kwa makubaliano hayo. Sami Abu Zuhri ameyapuuzilia mbali na kuliambia shirika la habari la AFP kwamba madai hayo hayana msingi wowote. Ni kutokana na hali hiyo, Netanyahu akasema mapema leo kwamba baraza la mawaziri halitayaidhinisha makubaliano hayo hadi pale kundi hilo litakapokuwa tayari kuheshimu kila kipengele kwenye makubaliano hayo. Kulingana na ofisi ya Netanyahu, baraza hilo halitakutana hadi pale wapatanishi watakapoiarifu Israel kwamba Hamas wamekubaliana na vipengele vyote. Lakini kwa upande mwingine, bado kuna mvutano baina ya vyama vinavyoiunda serikali ya Israel kuhusiana na hatua hiyo. Huku hayo yakiendelea, vyombo vya habari vya Israel vimeripoti mchana wa leo kwamba mateka wawili wanaotarajiwa kuachiliwa katika awamu ya kwanza ya makubaliano hayo walikuwa wakizuiliwa katika ukanda wa Gaza kwa muda mrefu. Kulingana na ripoti, raia mmoja wa Israel ambaye ana asili ya Kiarabu ambaye pia ana tatizo la afya ya akili amekuwa akishikiliwa na Hamas tangu mwaka 2015. Raia mwingine wa Israel ambaye pia ana tatizo kama hilo amekuwa akizuiliwa kizuizini katika ukanda wa Gaza tangu mwaka 2014. Ripoti hiyo imesema wanaume hao hawakutekwa wakati wa shambulizi la Hamas la Oktoba 7 mwaka 2023, lakini walivuka mipaka hadi pwani ya ukanda huo. Makubaliano ya jana Jumatano yaliyotangazwa na Qatar yanasema mateka 33 kati ya 98 waliosalia mikononi mwa Hamas wanatarajiwa kuachiliwa katika awamu ya kwanza ya wiki 6. Mjini Brussels, Umoja wa Ulaya umetangaza kupeleka euro milioni 120 katika msaada mpya kwa Gaza. Msemaji wa halmashauri kuu ya Ulaya Eva Hintserova amewaambia waandishi wa habari kwamba msaada huo unalenga kushughulikia mzozo wa kibinadamu kwenye eneo hilo la Kipalestina.
Today we are also adopting a package of 120 million euros for Gaza to address the ongoing humanitarian crisis there.
Leo hii tunaidhinisha kifurushi cha euro milioni 120 kwa ajili ya Gaza ili kushughulikia mzozo wa kibinadamu unaoendelea huko.
We know that the situation there is catastrophic.
Tunajua kuwa Wapalestina wanahitaji haraka lishe, vifaa vya matibabu, malazi na ulinzi.
We know that Palestinians urgently need nutrition, medical supplies, shelters, other protection.
Tunatumai tunaweza kuwasilisha kifurushi hiki kwa kushirikiana na washirika wetu.
We hope we will be able to deliver, and with this package, in cooperation with our partners, we want to address the most pressing emergencies Help to Palestinians.
Tunataka kushughulikia dharura muhimu zaidi na kusaidia Wapalestina.
Waziri Mkuu wa Palestina Mohamed Mustafa yuko mjini Brussels kwa ajili ya mikutano na maafisa waandamizi wa Umoja wa Ulaya, ikiwa ni pamoja na Antonio Costa aliyezungumza naye hii leo na mkuu wa sera za kigeni Kaja Kallas atakayekutana naye kesho. Na huko mjini Moscow, msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni Maria Zakharova amezungumzia makubaliano hayo ya kusitisha mapigano na kusema Urusi inataraji yatasaidia kuleta utulivu wa kikanda.
Huyo alikuwa ni Lilian Mtono. Na hivi sasa tuelekee barani Afrika kwa kuitazama Tanzania ambako chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema leo kinakamilisha hatua yake ya kwanza ya uchaguzi wa mabaraza yake ya uongozi na hatimaye baadaye kitafikia hatua ya mwisho kuchagua mwenyekiti na wasaidizi wake. Mabaraza vijana Bavicha na lile la wazee Bazecha yamekamilisha uchaguzi yakipata sura mpya ya viongozi wa wakati huu. Baraza la wanawake Bawacha liko katika hatua ya mwisho kuchagua viongozi wake. George Njogopa ametuandalia taarifa zaidi.
Wajumbe wamefurika katika kumbi wakiwa tayari kuchagua viongozi wa chombo hicho ambacho ushawishi wake ndani ya chama unakamata alama kubwa. Kukiwa tayari mabaraza ya vijana na wazee viongozi wake wamejulikana katika uchaguzi ambao uliovutia wengi. Macho sasa yanaelekezwa katika chombo hicho cha wanawake kujua nani atakuwa kinara wake. Wafuatiliaji wa mambo wanasema yote atakayeibuka mshindi katika mabaraza hayo matatu anabeba nafasi kubwa ya kusukuma karata yake kwa wagombea wanaowania nafasi ya wenyekiti, ambayo licha kuwa na wagombea watatu, lakini vigogo wawili, mwenyekiti anatetea nafasi yake Freeman Mbowe na makamu wake Tundu Lissu, wanaendelea kuwa gumzo katika uchaguzi huu. Wote leo wamehudhuria mkutano wa uchaguzi wa baraza la wanawake wakitoa nasaha zao kwa wajumbe. Mwenyekiti Mbowe alihimiza haja ya chama hicho kuendelea kulinda umoja na mshikamano, akiwataka wajumbe kutoyaporomosha mafanikio yaliyofikiwa na chama.
Lazima tutoke Dar es Salaam tumeshikana kuliko ilivyokuwa kawaida yetu.
Lissu katika sehemu ya nasaha zake kwa wajumbe alitilia mkazo kile anachokiamini haja ya kukaribisha mageuzi, akitaka wanachama wote kuwa na nguvu na kufaidika na maendeleo ya chama.
Kama tunataka uwakilishi wa wanawake uwe sawa kwa sawa, lazima tupiganie reform.
Kuhusu baraza la vijana BAVICHA, mwanasiasa kijana Deogratas Mahinyila ndiye sasa aliyechukua jukumu la kuongoza chombo hicho baada ya kuibuka mshindi katika uchaguzi zinazoendelea kufanyika. Wengi wanamtizama kama mwanasiasa anayevutiwa na upande wa mwanasiasa anayeegemea mabadiliko ndani ya chama hicho, na tayari ametuma ujumbe kuhusu ajenda yake ya kuelekea katika uchaguzi mkuu ujao wa hapo Januari 21.
Lakini kwa hatua ya sasa itoshe kusema kwamba vijana wa BAVICHA na vijana wa Chadema wanaamini katika mabadiliko na wanasimamia mabadiliko, na ujumbe huo wameutuma leo.
Susan Lyimo ambaye wakati mmoja amewahi kuwa mbunge ndiye mwenyekiti mpya wa baraza la wazee na anaonekana kuwa karibu zaidi na upande wa mgombea wenyekiti anayetetea nafasi yake. Hata hivyo, amejizuia kujibainisha moja kwa moja katika kinyang'anyiro hicho, mbali ya kusisitiza kwamba anaamini ajenda yake wakati anachukua majukumu hayo mapya ni kupigania maslahi ya wazee pamoja na chama kwa ujumla.
Kwa sababu wazee wengi sasa wanaonekana ni vijana na wana nguvu, nao wanaweza kwenda kushawishi ili waweze kushiriki kikamilifu katika siasa za nchi, hasa uchaguzi.
Uchaguzi wa Chadema safari umekuwa ni mada inayozungumzwa kila uchao, na kwa hatua nyingine, yule atakayefanikiwa kuibuka mshindi huenda akakabiliwa na mtihani mkubwa wa kurejesha umoja ndani ya chama. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
DW tunavuma kwa kishindo.